Hali gani mwanafamilia wa Mkubwa Media, kama ni mara yako ya kwanza hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Ni kwamba mazungumzo kati ya Simba pamoja na klabu ya Azam yanaendelea kushika hatamu, kwa sababu tunaona kwa upande wa Simba wameweza kuonyesha nia ya kumsajili Feisal Salum ambaye kwa namna moja ama nyingine anaonekana kutakiwa katika klabu ya Simba. Nikukumbushe tu ni kwamba Simba wanataka katika dirisha hili la usajili waweze kumsajili Feisal Salum ambaye kwa namna moja ama nyingine anaonekana kutakiwa katika klabu hiyo. Kwa sababu nikukumbushe tu ni kwamba katika moja ya wachezaji ambao kwa namna moja ama nyingine wanafuatiliwa kwa ukaribu zaidi na klabu ya Simba, Feisal Salum, manake usajili wake unaonekana kuwa tishio, kwa sababu inaonekana kabisa kwamba ataenda kuwa mwarobaini wa yale mapungufu ambayo yanaonekana katika klabu ya Simba. Nikukumbushe ni kwamba Feisal Salum alipokuwa Yanga alikuwa anapata nafasi, lakini pia alikuwa akikutana na Simba na timu nyinginezo alikuwa anafanya vizuri zaidi, na ni mchezaji ambaye kiukweli alipotoka Yanga inaonekana kabisa kwamba Simba wanataka huduma yake, kwa sababu tunaona katika klabu ya Simba wanataka kupata huduma ya Feisal kwa sababu kuna mmoja ama nyingine ni mchezaji ambaye anacheza nafasi ya katikati ambayo kiukweli inaweza kuisaidia Simba kuweza kupandisha mashambulizi ikikutana na timu pinzani, kwa sababu ukiangalia kwa upande wa Simba tunaona na michuano ya kitaifa na kimataifa tunaona Simba wanataka kufanya usajili wa kibabe, kwa sababu tunaona bei ya Feisal Salum inaelezwa kwamba ni zaidi ya milioni 800 za Kitanzania ambazo zinahitajika kuweza kumsajili mchezaji huyu, lakini kwa upande wa Simba inaonekana bado wanaongea na matajiri wa Azam ili kuweza kupata saini yake. Na nikukumbushe tu ni kwamba Feisal Salum ni mchezaji ambaye kupitia dirisha la usajili anaweza akasajiliwa katika klabu ya Simba endapo Simba watafikia vigezo ambavyo vinavyotakiwa na klabu ya Azam. Kwa hiyo tunaona katika usajili Feisal Salum inaonekana ndo main card kwa Simba, na kama ataweza kuwapa huduma hiyo, basi inaonekana kabisa Simba itakuwa ni moja ya timu tishio, kwa sababu tunaona tangu aende pale Azam tunaona hajabeba kikombe chochote. Kwa hiyo inaonekana anataka kuelekea Simba ili kuweza kuchukua ubingwa, kwa sababu tunaona Simba ndiye anayeongoza ligi kwa sasa hivi. Kwa hiyo inaonekana kabisa katika mbio za ubingwa inawezekana Simba mwaka huu ameweza kuwekeza, na inaonekana kabisa kwamba Feisal anatamani kunyanyua kwapa ili kuweza kuongeza CV yake. Nikukumbushe tu hii ndio Mkubwa Media. Kama mara yako ya kwanza hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe, share, like na comment kwa kwanza kupata habari zetu ndani ya Mkubwa Media.